Kuana, unaona? Nimetegea nitapata hela kununua kanzu nimekosa. Nimeshindwa kununua kanzu, kununua bakashe, nimekuja kama nilivyo. Sio kama iniume na niuma sana, ila kutokana na jomba wangu mambo yake aende, ndio nimekuja kwenye jambo hili, mambo yaishi. Tumekukabidhi mke, ilo safi mtunze, aje tu abadilike yule. Sawa? Sawa mjomba. Kuleta ugaigai, tunakuletea ugaigai. Mshenga wako anasikia hapa. Hatutaki ugaigai. Sawa?
Bwana Ali, umesikia kila kitu ambacho kimezungumzwa hapa. Sasa ninachotegemea nahisi tuko ni dakika ya mwisho. Mazungumzo yote nadhani umeyasikia. Ninachotakiwa ni kuomba dua na baraka ili Mwenyezi Mungu awaletee neema. Kama kuna jambo la aina yoyote ambalo litakalotokea, maana ndoa zina changamoto nyingi sana. Kama ndoa zina changamoto nyingi sana, lolote ambalo litakalotokea, naomba unishirikishe mimi. Na mtoto wa watu hapigwi. Mtoto wa watu hapigwi. Kama una hasira, unafanyaje? Unashusha hasira zako kwanza. Nadhani tumeelewana. Al-Fatiha. Amina. Bismillahirrahmanirrahim. Arrahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu wassalatu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa ndoa hii imepita salama. Tunashukuru Mwenyezi Mungu ukawafanyie wepesi katika maisha yao. Tunashukuru Mwenyezi Mungu ukawaletee neema katika maisha yao. Mwenyezi Mungu tunakuomba ukawazidishie riziki katika maisha yao. Mwenyezi Mungu tunakuomba ukawajalie vizazi vyema katika maisha yao. Na sallallahu sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.
Leo tumefunga ndoa salama, Mwenyezi Mungu kaipokea moja kwa moja. Kikubwa hili kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio. Kwa hiyo tunakuomba baada ya kuwa umepata jiko dunia alikuzaliwa. Cha pili, tushereheke katika shughuli za ndoa kama hizi. Kwa hiyo Bwana Ali, wakati umeoa, tunaomba uingie katika mambo ya ibada, uanze kuswali wewe na mkeo kuanzia leo, umtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maswala kama ulikuwa naye lakini yote yaache Bwana Ali. Mkeo hawe mwema kabisa, aje katika njia inayotakiwa katika dini ya Kiislamu. Najua tumetia ubani, umepokelewa moja kwa moja. Basi sisi tunakutakia kila la heri, hii ndoa iende ikawe nzuri kwako wewe na mkeo, na aliyokuwa hapa yoyote hajaoa anatakiwa haoe. Kwa hapa wote hawajaoa wanatakiwa waoe, wanatakiwa waanze kuswali kuanzia leo. Kwa haya maneno niongea mimi shehe wao, sawa? Basi inshallah. Sasa ngoja. Nenda kule kwa nani?
Kwa hiyo shemeji yetu ndio huyo hapa. Kwa hiyo tunashukuru sana mama. Tunashukuru sana. Labda dada mtu hapo siku tufunulie ili tupate uhakika. Muona shemeji yetu hapa. Kwa hiyo inabidi tufungulie kidogo ili tumtazame.
Hongera sana. Vipi shemeji yangu? Uko poa?
Uko vizuri.
Yaani napenda toka mwanzo kwamba iko vizuri sana. Hongera sana.
Mkono kwa mkono hadi peponi, mkono kwa mkono hadi peponi.
Nishike mkono katika kheri, tukumbushane yalo mazuri. Mkono hadi peponi, mkono kwa mkono hadi peponi, nishike mkono katika kheri, tufundishane yalo mazuri. Ni muda mrefu sana tunayo moyoni mwetu,
Tunayo moyoni mwetu,
yanayotukwaza sana kuvunja udugu wetu.
Kuvunja udugu wetu.
Ni muda mrefu sana tunayo moyoni mwetu,
Tunayo moyoni mwetu,
yanayotukwaza sana kuvunja udugu wetu.
Kuvunja udugu wetu.
Basi tena kugombana imetosha ndugu zetu,
Basi tena kugombana imetosha ndugu zetu.
Na muda haupo tena, twarudi kwa Mola wetu.
Na muda haupo tena, twarudi kwa Mola wetu.
Mkono kwa mkono hadi peponi, mkono kwa mkono hadi peponi, nishike mkono katika kheri, tufundishane yalo mazuri. Ikitokea mfano ndugu yako kakosea,
Ndugu yako kakosea,
basi mshike mkono.